Nampenda Mungu sana. Leo nitazungumza ya kwamba wewe ulizaliwa kwa kusudi. Sema, nilizaliwa kwa kusudi. Hakuna mtu aliyezaliwa chini ya jua hili bila kusudi. Kila mmoja analo kusudi. Haleluya. Nilikuwa na wazo wakati naandaa hili somo, nikajiuliza, kuna mtu mnafika kwenye kikao cha familia, alafu kuna mtoto ambaye anaambiwa wewe ndio unamweza huyu babako mdogo, simama wewe uongee. Haleluya. Kwa sababu baba mdogo ameshindikana, ila kwako wewe anakuogopa. Ndio ujue kila mmoja ana kusudi. Haleluya. Eva ni mkorofi, ni mtundu, mjeuri, lakini ana kusudi. Haleluya. Tutaona watu mbalimbali ambao walishika moyo wa Mungu, ni watu waliozaliwa kwa kusudi. Sasa fanya maisha hayo ni ya kwako, kwamba nilizaliwa kwa kusudi, si kwa bahati mbaya. Haleluya. Umetengwa sawa, ni kwa kusudi. Kila mmoja Mungu anao sababu ya wewe kuwa jinsi ulivyo. Hata ugonjwa ulionao ni kwa kusudi. Leo tusingekuwa na wewe hapa. Haleluya. Hata hilo tatizo linalokuumiza moyo unasema haiwezekani, ni kwa kusudi. Usingelimjua Mungu wa kweli leo. Kwenda kwa waganga wa kienyeji kuzunguka kule ni kwa kusudi. Haleluya. Umechoka sasa, unasema sasa ngoja nimjaribu na kwa Bwana. Hapa tunakutaka wewe ambao unakuja kujaribu. Haleluya. Ili umuone Mungu wetu anavyotenda. Mwanzo 16 na ule mstari wa 6, anza hapo. Haleluya.
Amen. Mwanzo 16.
Sema mchungaji ndo ameanza.
Mchungaji ndio ameanza.
Karibu.
Amen. Mwanzo 16 mstari wake wa kwanza.
Wa 6.
Mstari wake wa 6. Naye Abrahamu akamwambia Sarai,
Naye Abrahamu akamwambia Sarai,
tazama mjakazi wako yu mkononi mwako,
tazama mjakazi wako yuko mikononi mwako,
mtendee lililo jema machoni pako.
mtendee lililo jema machoni pako.
Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake.
Haleluya.
Amen.
Sarai akamtesa, akakimbia kutoka mbele yake. Kusudi linaanzia hapo. Haleluya.
Amen.
Sarai akamtesa, akatoka mbele yake. Ehe.
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji
Malaika wa Bwana akamuona katika chemichemi ya maji,
katika njia ya jangwa.
katika njia ya jangwa.
Chemchemi iliyoko katika njia ya jangwa.
Ehe.
Chemchemi iliyoko katika njia ya kuiendea Shuri.
Ehe.
Akamwambia Hajiri,
Akamuita Hajiri,
wewe mjakazi wa Sarai,
wewe mjakazi wa Sara, unatoka wapi?
unatoka wapi nawe unakwenda wapi?
Alafu unakwenda wapi?
Akanena,
Akanena,
nakimbia, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
ehe, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Sema Mungu ananijua.
Mungu ananijua.
Maana malaika wa Bwana kumbe alikuwa na Hajiri, pamoja na anakimbia, lakini yuko pamoja naye. Alipomuona anataabika, ndipo malaika wa Bwana akamsemesha, akamwambia Hajiri, unatoka wapi? Sio kwamba ajue anakotoka, anataka ili amtegee sikio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unatoka wapi? Na leo Bwana anakuuliza umetoka wapi na unaelekea wapi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo Hajiri akamjibu akasema, nimetoka mbele ya bibi yangu. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Malaika wa Bwana akamwambia,
Wa Bwana wa herufi ndogo kubwa.
malaika wa Bwana wa herufi kubwa huyo akamwambia, yes,
Sasa haleluya. Akamwambia,
Rudi kwa bibi yako na ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Haleluya.
Amen.
Malaika wa Bwana akamrudisha, akamwambia rudi pale pale kwa bibi yako na ukanyenyekee. Kuna wakati mateso yanakufundisha adabu.
Amen.
Kuna mahali umepita, kumbe Mungu anakufundisha ujasiri.
Yes.
Kuna mahali unaumia, kumbe Mungu ni kusudi lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Una miguu miwili, hujawahi kusimama mbele za Bwana. Tukisema simama, umekaa. Mungu anakuona sasa, hiyo miguu ya kazi gani? Pikipiki tu pap, mguu umeumia kwenye jiwe. Ukiwaona wenzio wanatembea, unatamani angalau upewe hata sekunde utembee. Mungu anatufundisha kila hatua ina kusudi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nenda kanyenyekee.
Yes.
Ehe.
Nenda ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia,
Malaika wa Bwana wa herufi gani?
Malaika wa Bwana wa herufi kubwa akamwambia.
Maana yake ni Mungu.
Amen.
Kwa nini nakomaa ni wa herufi gani?
Amina.
Maana malaika wa herufi za kawaida ni malaika hawa wanaocheza na maisha yetu. Lakini malaika wa herufi kubwa ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Malaika wa Bwana wa herufi kubwa akamwambia nenda kanyenyekee. Kuna mahali unyenyekevu wako utakupandisha renki.
Amina.
Kuna mahali unyenyekevu wako utaongezwa mshahara. Kuna mahali unyenyekevu wako Mungu anakuhesabia haki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnyenyekevu yoyote, hata kanisani ndio unasikia watu wanaitwa fulani, kila saa ni yeye tu, kila saa ni yeye tu. Kwa hiyo ujue kabisa huyu mtu ni kusudi la Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Malaika wa Bwana wa herufi kubwa akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako,
Malaika wa Bwana akamwambia Hajiri, hakika nitauzidisha uzao wako.
wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Unaona? Haleluya.
Amen.
Aliyekuwa anakimbia kwa bibi yake hajajijua yeye ni nani. Alikuwa anaona mateso, kumbe Mungu anaona jinsi ambavyo atakuwa na uzao mwingi. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Malaika wa Bwana akamwambia, malaika wa Bwana wa herufi kubwa akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana wa herufi kubwa amesikia kilio cha mateso yako, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ana kusudi. Mungu anamwambia Hajiri, pamoja na mateso uliyokuwa nayo, lakini ndani ya tumbo lako umebeba mtoto wa kiume. Haleluya. Na huyu mtoto si wa kawaida.
Amen.
Huyu mtoto atakuwa kama punda mwitu katikati ya watu wake. Sijui unaelewa. Haleluya. Mtu aliyekuwa anadharaulika, mtu aliyekuwa na manyanyaso, kumbe anaweza kuzaa kitu cha thamani. Mtu aliyekuwa anajiona hana kitu, kumbe wewe ni mfanyabiashara mkubwa kwenye maisha yako.
Amen.
Mtu aliyekuwa hana kitu, kumbe ni macho yamefumbwa tu, lakini laiti ungefunguliwa macho ukaona fursa zilizo mbele yako, ungemtukuza Mungu wa Israeli bila kujali gharama.
Hallelujah. Oh. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu uko hapa, wewe ni mtu mkuu sana, tena wa kuheshimika, kwa sababu ndani ya tumbo lako kuna wakuu, kuna wafalme, kuna watu wenye mamlaka, kuna watu ambao wakizungumza kauli zao ni ndio, hakuna kupingwa.
Amen. Hallelujah. Yes.
Ndani ya tumbo lako wewe ni wa kuheshimiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe umejaa neema. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake.
Huyu Isaka ambaye yuko kwenye tumbo la Ishmaeli, yeye atakuwa mkuu, Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na watu wote watakuwa mkono wao uko juu yake. Yaani atakuwa mtawala.
Amen.
Kama vile punda anavyobeba mizigo, ndivyo atakavyokuwa na mamlaka ya kuamuru watu wake wabebe mizigo kwa ajili yake.
Amina. Amen.
Chochote atakachotamka kitakuwa, ndivyo itakavyokuwa kwako leo.
Amina, I receive.
Utakapoondolewa mzigo mabegani mwako, yuko shujaa atakaye kuokoa kwenye shida yako, kwenye tabu yako, kwenye maisha yako duni hayo hayo.
Oh. Yeah. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Huyo aliyekuwa anamkimbia bibi yake, malaika wa Bwana anampasha habari jinsi ambavyo mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, lakini kumbe sivyo. Mungu anavyokuangalia wewe ni mtu wa thamani sana, ni vile hujajitambua.
Hallelujah.
Leo tutakapokupaka mafuta, kuna neema itakayoingia kwako.
Oh. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Naye atakaa mbele ya ndugu zake siku zote.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtoto wa thamani, huyo ambaye hajulikani, huyo ambaye huyu aliyomkataa anakimbia, atakuwa mtu mkuu mbele ya ndugu zake. Haleluya.
Amen.
Kuanzia sasa sema, kuanzia sasa, kuanzia sasa nitabadilika, sitajiona wa nyuma tena.
Amen. Kuanzia sasa nitabadilika, sitajiona wa nyuma tena.
Mimi ni wa thamani mbele za Bwana.
Mimi ni wa thamani mbele za Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Akaliita jina la Bwana wa herufi kubwa aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye,
Haleluya. Ehe.
wewe u Mungu uonaye. Kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye.
Haleluya.
Amen.
Hajiri akamuita Bwana akasema, hata sasa nimemuona yeye anionaye, nimemuona yeye anayenitazama, nimemuona yeye Mungu mwenye huruma nyingi, nimemuona Mungu anayetenda miujiza, hata sasa nimemuona yeye.
Oh, hallelujah. Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamuhimidi Bwana aliyesema naye. Hajiri akachukua hatua, akarudi kwa bibi yake. Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya utukufu wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe, 17:20 anasemaje?
Mwanzo 17:20. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongoza sana sana. Atazaa maseyidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Ehe.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke aliyejiona tasa, aliyemgawa mume wake kwa house girl, mume wake anapata message kutoka kwa Bwana baada ya kumuona kwamba Sara anavyomwangalia Hajiri vibaya kwa ajili ya tumbo la Hajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na akamtesa sana mpaka Hajiri akakimbia. Ndipo Bwana akazungumza na Ibrahimu akasema, huyu mtoto atakuwa mkuu, wala usiogope.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtoto wa agano sio huyu, yuko mtoto wa agano ambaye Sarai atakuzalia mwakani majira kama haya.
Hallelujah.
Kuna tarajio mwakani majira kama haya, maisha yako yaliyokuwa chini yanakwenda kuwa juu.
Woo! Amen. Amen.
Kuna taarifa njema mwakani majira kama haya.
Amina.
Uliyeitwa tasa utapokea watoto dabodabo.
Amen.
Kuna taarifa, haleluya, ya kwamba chochote kilichokuwa hakuna kitazaliwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwenye hakuna, mzee wa miaka 99 anachukua taarifa kwamba mwakani majira kama haya usiogope Ibrahimu, kwa sababu wewe ni mkamilifu mbele zangu.
Amen. Oh, hallelujah.
Kwa hiyo mwakani majira kama haya Yule aliyeitwa tasa, utasa utaondoka kwake.
Amen.
Yule aliyeitwa maskini, umaskini utaondoka kwake. Yule mwenye roho ya kukataliwa, kukataliwa kutaondoka kwake.
Amen.
Yule mwenye kinyago kwenye uso wake, kila mwanaume akimwona na mtema mate, sasa huyo kile kinyago kikiondoka, kila mwanaume tamani uwe ni wewe.
Ni mimi.
Mwakani majira kama haya kuna haki za watu zitarejeshwa.
Amen.
Wewe uliokuwa unajiona huwezi kuendesha gari, muulize Pawandila, siku hizi anayabadilisha tu. Haleluya. Achukue lipi, aendeshe gani? Haleluya. Kwa nini? Ameshuka mbele za Bwana, amejinyenyekeza kwenye mafuta haya, akamuona Bwana jinsi anavyomtendea.
Yes. Amina.
Jumapili nimekuona. Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe sana. Si unaona watu wanaojiconnect mwakani majira kama haya, maongezeko dabo dabo. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu Mungu anafanya.
Yes.
Mungu wetu hajawahi kuwa baili.
Kabisa.
Mungu wetu hajawahi kutunyima.
Amen.
Mungu wetu hajawahi kutuaibisha.
Yes.
Si unaona dabo dabo, pokea dabo dabo mpenzi.
Amen.
Muwe juu zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Barikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu lazima tumwamini Bwana.
Yes.
Mungu anamwambia Ibrahimu, mwakani majira kama ya leo, mkeo aliyoitwa tasa atapokea watoto dabo dabo.
Mm. Mm. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Ehe.
Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamtwaa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahimu, akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile.
Wakatairiwa. Haleluya. Mwanzo 21:11, twende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaelewa, mwambie jirani utaelewa kwamba wewe ni kusudi la Mungu.
Utaelewa. Amen.
Ehe.
21:11 Mwanzo. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Baada ya Sara kumwambia Ibrahimu, mfukuze Hajiri pamoja na mwanaye, sitaki kuwaona hapa.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu akasikia vibaya kwa sababu na yule Ishmaeli ni mwanaye. Haleluya.
Amen.
Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia kila jambo analokuambia Sara msikilize.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Maana huyu ni mke wa agano kwenye maisha yako.
Mm.
Kumbe kuna mke wa agano na kuna malapulapu.
Yes.
Haleluya.
Amen. Mm.
Kuna mke wa agano, usisahau hiyo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mke wa agano.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Sara, usikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Katika Isaka uzao wako utaitwa.
Mm. Amen. Naye mwana wa mjakazi
Na huyu mtoto wa mjakazi wako Hajiri,
nitamfanya kuwa taifa,
na yeye pia nitamfanya kuwa taifa,
maana huyu naye ni uzao wako.
maana huyu naye ni uzao wako, ametoka kwenye kiuno chako.
Amen. Mm.
Ehe.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema,
Ndipo Ibrahimu moyo wake ukarizia, akaamka asubuhi na mapema,
akatwaa mkate na kiriba cha maji,
akachukua mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri,
akampa Hajiri, akamtwika begani pake
akamtwika begani pake na kijana.
na kijana, akamruhusu, naye akatoka Akapotea katika jangwa
Akapotea katika jangwa la Beersheba.
la Beersheba.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Kumbe agano la Mungu ni mtu na mkewe tu kuhusu uzao.
Kabisa. Amen.
Kwa hiyo Mungu alipomwangalia Ibrahimu kwa ukamilifu wake na jinsi ambavyo moyo wake ulivyonyenyekea, ndipo Mungu akaachilia neema ya kuzungumza. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Ibrahimu, usiogope, wewe muache Hajiri aende, kwa sababu na yeye katika huyu mtoto, sio kwa ajili huyu mtoto atakuwa taifa, kwa sababu ametoka kwenye kiuno chako.
Yes. Amen.
Ndipo Ibrahimu pamoja na maumivu alionayo kumwacha mwanaye, akaamka asubuhi akamtwika Hajiri kiriba cha maji pamoja na mkate.
Yes.
Kuna watu leo mpo hapa mmepewa vitu, lakini kumbuka vile vitu huwa vina mwisho.
Yes.
Vitu unavyopewa na mtu vina mwisho, lakini ulichopewa na Mungu ni cha kudumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hajiri anaondoka na kijana, anafika mbele, maji yanaisha, mkate unaisha. Afanye nini? Hakuna njia. Lakini yuko na mtoto wa agano ambalo Mungu amesema na yeye atakuwa taifa.
Amina.
Kuna watu mpo hapa, Mungu anakuangalia kama mtoto wa agano.
Amen.
Kuna mtu uko hapa, Mungu anakupenda isivyo kawaida.
Thank you, Jesus.
Hauwezi kufa mpaka itimie.
Asante Bwana.
Huwezi kufa mpaka ndoto yako itimie.
Asante Yesu.
Mtu ambaye ana ndoto ni rahisi kufa, lakini asiye na ndoto unaishi kwa nini? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu amepewa na mtu. Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani, wewe umepewa nini?
Wewe umepewa nini?
Mtaji unaweza ukapewa na mtu ukafungua biashara kama hela ya chuma ulete vile.
I say.
Yaani umefungua tu biashara. Kwanza utauza we, lakini hela uoni. Mwisho wa siku unafunga. Mwenye hela aliyokupa anakulaumu. Oh, huyu nimeshampa mtaji zaidi ya mara tatu, hakuna tunachokiona. Kumbe ni hela uliopewa na mtu, haina matamshi ya kiroho ndani yake. Hujayatolea zaka, hujamwambia Bwana kitu aingilie pale na yeye ale.
Say.
Kwa sababu kama una madhabahu ya Mungu, una madhabahu ya shetani.
I say.
Kuna watu alivyopewa ule mtaji, akafungua duka, akamleta mganga azungumze pale kwenye duka lake, litadumu? Kuna mtu amepewa mtaji akamuita mchungaji, njoo uzungumze kwenye duka langu. Mchungaji anapofika pale, yale matamshi ndio yanaolinda kipato chako.
Yes. Amen.
Yale matamshi ndio Mungu anaingia kwenye draw ya pesa.
Amina. Amen.
Chuma ulete ikija inadunda.
Amina.
Anasema pale lile duka siliwezi. Kwa nini Bwana? Mbona kila kitu kipo? Ah, duka gani? Kumbe maneno ya Mungu yako pale. Naomba Mungu iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia ufahamu.
Say, Amina.
Utatoka hapa umebarikiwa, umefunguliwa, utapewa hela ya mtaji, utalikumbuka hili neno.
Yes.
Huwezi kwenda kwa mganga eti unachinja kuku kwenye duka badala ya kuita maneno ya Mungu kwenye duka. Haleluya.
Amen.
Lazima Bwana atutendee mema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kiriba kikaisha, maji yakaisha, mtoto analia, anasikia kiu. Sisi wamama tunaumia sana tunapoona mtoto analia, uchungu unaingia, alafu ukitazama nimeondolewa kwenye nyumba ya bwana wangu ambaye ni mtu niliyemzoea. Haleluya.
Amen. Mstari wake wa 15. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya Chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mishale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri?
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Huyu huyu Hajiri aliyemuona malaika wa Bwana mwanzo, akasahau kumuita tena yule aliyezungumza kuhusu ujauzito wake na kumpa taarifa ya kwamba kilichoko tumboni ni mtoto wa aina gani.
Yeah, I say.
Alimpa hadi jina, mtoto atakayezaliwa ataitwa Ishmaeli. Na kweli alipozaliwa tu baba yake akamuita Ishmaeli, akasahau.
Oh!
Kuna watu mpo hapa, mnapotendewa mema mnasahau. Naomba Mungu isiwe kwako. Watu wengi mnatendewa mema mnasahau kwamba nimeshapata nilichokihitaji, na shida gani tena? Nilitaka pesa ninazo, nilitaka nyumba ninayo, nilitaka mume ninaye, sasa nini tena? Nakwambia hivi, huyo mume uliomtaka atakufa, pesa ulizokuwa unazo zitaisha, mwendo uliokuwa unaringa utageuka, utakuwa kama skeletoni, anaenda mbele au anarudi nyuma, hajulikani. Haleluya. Kwa nini? Umekataa kurudi kwa Bwana aliyekuzungumzia juu ya maisha yako na yale maisha yakatokea. Haleluya. Mimi namwamini Mungu wa hii madhabahu.
Amen.
Ataenda atakufanikisha. Ili neno la leo mwambie Bwana lisiondoke kwangu, ili nitakapofanikiwa nikumbuke kurudisha shukrani kwako.
Amen. Amen.
Haleluya. Hajiri alisahau, kiriba kimeisha, kijana analia, yeye akamtupa pale, akakimbia akakaa mbali ili asimuone mwanae anavyokufa. Haleluya. Biblia inasema Mungu akasikia sauti ya mtoto, sauti ya kijana. Mungu hakusikia sauti ya Hajiri. Mungu alisikia sauti ya mtoto ambaye ni taifa la kesho. Naomba Mungu watoto wako watamkie mambo mema ili wasife haraka. Lile neno likafanyike mwili kwao, wakamwone Mungu kwenye maisha yao. Leo tunatesa watoto wetu, wamekuwa majambazi, wamekuwa matapeli, wamekuwa wezi kwa sababu hatuwatamkii mambo mema. Haleluya. Jana wakati nimetulia na tafakari mambo, nikaoneshwa binti mmoja amekaa akiwa na wazazi wake. Wazazi wakiondoka, yeye anaweka movie. Ule mkanda wa movie, katikati ya ule mkanda kuna picha ambazo za mwanamke kwa mwanamke, na huo mkanda unaitwa passion. Haleluya. Tamaa. Haleluya. Kwa hiyo yule dada alivyokuwa na yule mwanamke mwenzio, njoo mpenzi. Haleluya. Yule dada alipokuwa na yule mwanamke mwenzie kwenye picha ile sinema, wanavyoonesha mahaba, yani mwanamke anamtamani mwanamke mwenzie, anaanza kumconvince, anaanza kumuonesha mambo ambayo yule mwenzie hayajui. Haleluya. Kuna vivutio, sijui unaelewa. Kamkaribisha nyumbani kwake, lakini walipokuwa katika urafiki wao, nguo alizokuwa anampa mwenzie za mvuto, na yeye anavaa za mvuto. Kwa hiyo anakaa naye, mara amemkumbatia, mara wakilala amemsogelea. Mwishowe wakaanza kuwa na urafiki wa jinsia moja, taratibu kwa taratibu. Nikaoneshwa binti anaangalia, ile roho ikaingia kwake.
Haleluya. Kuna mahali tunawapeleka watoto wetu pasipo kujua. Tunaweza tukaona watoto wetu wamevamiwa na tabia au roho zisizofaa, kumbe tatizo ni sisi wazazi. Tunaacha, kuna vitu wanaangalia watoto vya ajabu. Haleluya. Ni kweli. Hata mimi Lari ana iPad, lakini ina vitu vya nimemwekea ambavyo havimstahili. Haleluya. Anatakiwa angalie mambo yao ya shule na vitu vyao vya kitoto. Haleluya. Sasa yule binti amekuwa. Haleluya. Na yeye ana marafiki. Kwa hiyo ile roho inatembea. Haleluya. Inaenda kwa mama mwingine, inamchukua binti yake. Unamkuta yule mama ni mkavu, hajui kuomba, hajui kutamkia watoto, hajui chochote. Yeye akiamka bora watoto wamekula, wameenda shule, imeisha hiyo. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ingine. Haleluya. Kwa nini nazungumza hivi? Yamkini kuna mama hapa unapona leo. Haleluya. Yamkini kuna baba leo utapona. Ile mikanda mibaya ondoa katikati ya watoto wako. Tutaharibu kizazi, tutaharibu familia. Hii kitu imenisumbua usiku kucha. Haleluya. Nikakumbuka jinsi ambavyo Mungu unayemtumikia anaweza kukusaidia mbeleni. Haleluya. Hata sisi tulikuwa na mabinti, tulikuwa na vijana watukutu, lakini baada ya Mungu kuona uaminifu wetu mbele zake, akawasaidia vijana wetu. Saa hizi wana kazi zao, wana maisha yao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali lazima tuchukue picha ya Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Sasa hata unavyoona wale wote wanaoangalia picha za ngono, mawazo yao yako vile vile tu, hana anachowaza. Haleluya. Kwa hiyo nini tunatakiwa kufanya? Ni kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo kilichomsaidia mtoto wa Ibrahimu ambaye ni Ishmaeli ni lile neno ambalo Mungu alitamka kwa Hajiri wakati amekutana naye akiwa na ujauzito, na alipokutana na Ibrahimu alipomwambia ya kwamba huyu mtoto atakuwa taifa. Mtoto analia. Malaika wa Bwana yule wa herufi kubwa akamuita Hajiri kutoka mbinguni. Naomba Bwana akufungue masikio leo ili umuone Mungu jinsi atakavyofanya kwako leo. Hii ndio sauti ya malaika. Hakuna sauti nyingine utaisikia leo. Mambo ni mengi, machanganyo kama yote. Hata Mungu akiita hapa tutasikia. Unawaza sina hela, unawaza nyumbani maharage yameisha, unawaza ugali itakuwaje leo. Watoto inabidi tu wale ugali na visogoro na chumvi. Ndio maisha ya leo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tugeuze mawazo yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu anamuita Hajiri kutoka mbinguni. Anamwambia Hajiri, nenda kamchukue kijana, mshike mkono wake, muinue. Haleluya.
Amen.
Umesahau agano langu na wewe. Umesahau nilichozungumza na wewe kwenye ule uwepo wakati naongea na wewe. Rudi kwa bibi yako ukanyenyekee. Umesahau. Kamchukue kijana kama lile neno lilivyo. Hajiri akatii ile sauti, akaenda akamuinua kijana. Wakati amemshika tu, macho yake yakafunguliwa.
Yes.
Naomba Mungu leo macho yako yafunguliwe.
Amina.
Unavyojiona isiwe hivyo ulivyo. Anza kuona maisha mapya. Anza kuona jinsi ambavyo utakavyokuwa unachagua nguo ya kuvaa.
Anza kuona jinsi ambavyo unaingia supermarket unanunua vitu unavyovitaka.
Amen.
Anza kuona jinsi ambavyo maisha yako yanavyokwenda kubadilika.
Amen.
Anza kujiona. Kuna wakati wewe jibadilishe, usiwe wewe.
Amen.
Tembea. Ndio maana tunaambiwa kila siku, baba anasema nenda hata pale nani Hayati pale Kilimanjaro, kaa pale, weka nne, agiza soda, wanakuwekea na vibarafu na kalimao kamekaa pale na mrija.
Sikia.
Haleluya. Tulia pale, piga upepo ule, meditate mazingira ya pale, mwambie Bwana, ndivyo ninavyotaka niwe.
Hallelujah.
Nataka kubadilisha maisha yangu ya Tandale. Nataka kubadilisha maisha yangu ya huko ninapoishi. Nataka kubadilisha uchumi wangu tena.
Yes.
Sitakaa tena hapa nilipo tena.
Amen.
Nataka kuinuka kabisa. Sitalia tena.
Amen.
Inawezekana. Unachotamka ndicho kinakuwa. Maneno yako ndio yanayotufunga sisi. Ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu akuinue sana. Haleluya. Maisha yetu lazima tugeuke. Tusiwe kama wajana. Anza kuiona leo yako mpya. Haleluya. Usiishi juzi. Mimi nilikuwa na tabia kusema nilikuwa, nilifanya, ilikuaga, sijui nilikuaga na 1 2 3. Kataa hiyo.
Amen.
Anza moja. Tamka kuanzia sasa, maisha yangu nayabadilisha. Mtazamo wangu naubadilisha.
Amen.
Sitalala kama mjinga.
Amina.
Nitasoma Zaburi yangu ya 35 nikiinua miguu yangu juu, nikimtazama uzuri wa Kristo, alafu nitamweleza vile nataka, ili asubuhi yangu malaika wa Bwana akatembee na mimi akiniongoza, taa yake inimulike, ninapopita Bwana anionekanie.
Amen. Amina. Oh. Amina. Amen.
Ni maneno, hakukuwa kingine. Hawa watu walitamka tu na waliamini wanachokitamka kikawa. Haleluya. Alipombeba kijana tu, macho yakafunguka, akaona kisima cha maji, akaenda akajaza kiriba, akamnywesha mtoto, akanywa na yeye, wakafurahia, wakainuka, wakaendelea na safari, na Bwana akawa pamoja nao.
Jesus. Amen.
Haleluya.
Amina.
Naomba Mungu leo Bwana akuoneshe kile ambacho unahitaji kwenye maisha yako.
Amen.
Huo mwiba ambao unakuumiza, iwe ni sukari, iwe ni pressure, iwe ni kansa, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni watoto, Bwana akuonekanie leo, sio kesho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vitu vingi vinawezekana. Haleluya. Mwambie jirani inawezekana. Ongea kwa sauti, mwambie inawezekana. Unavyoongea ndivyo inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwanzo 25
Mwanzo 25.
anza mstari wa 21.
Amen. Mwanzo 25:21.
Kila mtu, unajua hawa watoto waliozaliwa ambao mama zao walikutana na malaika wa Bwana ni watoto wa tofauti.
Amina.
Naomba leo tukutane na malaika wa Bwana ili biashara tunazofungua zikawe bora, ili kazi zetu tunazozifanya zionekane, ili watoto tunaowazaa kuanzia hapa Bwana awaonekanie.
Amen. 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 Amina.
Ehe.
Isaka akamwomba Bwana wa herufi kubwa kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana wa herufi kubwa akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Sasa sikiliza, weka koma.
Amen.
Haleluya. Natamani usikilize. Haleluya.
Amen.
Isaka ambaye ni mtoto wa Sara na Ibrahimu
Hallelujah.
akaoa mke ambaye ni Rebeka. Alipomuoa mke, na yeye roho ile ya utasa ikaambatana na mke wake kama mama yake. Haleluya.
Amen.
Isaka akamuomba Bwana, sio mwanamke, Isaka mwenyewe akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake.
Hallelujah. Yes.
Ndipo Bwana akamkumbuka Rebeka, akachukua mimba.
Bwana, amen. Naye akasema hivi, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke Rebeka ambaye alikuwa tasa, ambaye alitamani na yeye achukue mimba na kuzaa. Tuko hapa, kuna vitu tunavihitaji, tubebe mimba tuvizae.
Yes.
Kama vile Rebeka alikuwa na kiu. Kuna mtu uko hapa una kiu uwe tajiri mkubwa. Kuna mtu uko hapa unatamani kuwa mhubiri wa kimataifa.
Yes.
Kuna mtu uko hapa unatamani kuwa nabii mkuu. Kuna mtu uko hapa unatamani vile unavyotamani.
Yeah. Yes.
Unatamani kuwa na nyumba nzuri, maisha mazuri, kuendesha gari zuri. Haleluya.
Amen.
Rebeka akachukua mimba, ndani ya tumbo lake kukaa kuna vagi, kukaa kuna vita. Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu anaweza akakupa kitu afu kikakutesa. Haleluya.
Amen.
Mpaka unasema sasa ya nini? Ila naomba Mungu akupe utajiri mpaka uchanganyikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Rebeka akasema sasa hivi yafaa nini? Akaingia mbele za Bwana. Hakwenda kwa mganga, hakwenda kuuliza mizimu, hakwenda kuchimbia vitu makaburini.
Asante Bwana. Asante sana.
Yeye alienda kumuuliza Bwana. Haleluya. Na Bwana akamjibu. Kumbe Mungu wetu anajibu.
Yeah.
Wewe uliokimbilia leo, Bwana atajibu mahitaji yako.
Amina. Amina.
Bwana atakujibu siku ya taabu zako ni leo.
Amina, amina. Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Itawezekanaje? Rebeka akamuita Bwana. Bwana akamwambia, hapo ulipo una mataifa mawili ambayo yatagombana tangu tumboni. Haleluya. Haleluya. Ehe.
Anasema kabila mbili watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Kumbe unaweza ukawa na watoto lakini wasiwe sawa. Yule ambaye unamdharau ndo anaweza kukuokoa. Unaweza ukaletewa mtoto wa kambo umlee, yule ambaye umuoni wa thamani atakuokoa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watoto wetu tuwalee sawa, lakini yule wa thamani utamjua tu.
Amen. Amen.
Akasema mdogo, mkubwa atamtumikia mdogo.
Yes.
Ehe.
Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Ehe.
Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele.
Ehe.
Wakamwita jina lake Esau.
Ehe.
Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino.
Kisigino. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mdogo ana force. Alipotoka Esau akatokea sasa Yakobo mwenyewe. Akasema wewe umepita, lakini nilitakiwa mimi. Amemshika kisigino. Haleluya.
Amen.
Naomba Bwana akufanye kuwa mkuu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na ikawa vile vile kama Mungu alivyotamka. Baada ya wale watoto kukua, kila mmoja ana kusudi. Esau akapita vile Mungu alitaka awe, lakini huyu mdogo akaanza kuwa na nguvu kuliko mkubwa.
Amen.
Ndio maana ikatokea njaa kwa Esau. Esau akamwambia, mdogo wangu, nipe chakula na mimi nile, nimetoka huko kwenye kuchunga huko mawindoni. Haleluya.
Kila jambo ili ufikie kwenye hatima lina kusudi linalotakiwa kufanyika.
Amen.
Njaa ikamsababisha Esau atoke kwenye nafasi yake, alafu akae Yakobo. Yakobo akamwambia, haikuwa Yakobo, ilikuwa ni Mungu.
Amen.
Ili Mungu atimize kusudi lake, atasababisha jambo litokee.
Hallelujah. Amen.
Naomba Mungu hilo tatizo lilonalo liwe ni kusudi la Mungu kukuinua na kukupa haki zako zote.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yakobo akamwambia Esau, hili nikupe chakula hichi, lazima unipe mimi uzaliwa wako wa kwanza. Esau akafikiri ni kitu kidogo, akasema uzaliwa wa kwanza tu, chukua bwana, ni vazi lile. Haleluya.
Amen.
Tuko kwenye somo la vazi. Esau akavua vazi lake, akamwachia mdogo wake Yakobo, akaanza kumtawala. Na ndio maana wakati Esau anataka kubarikiwa, akamwambia mama yake, akasikia akiagizwa na baba yake, ili kusudi la Mungu litimie, mama yake akamkonvinsi Yakobo ajibadilishe kuwa Esau. Lakini Yakobo akasema, mimi sio kama ndugu yangu. Ndugu yangu kwanza ana vinyoleo vingi, alafu mimi sina vinyoleo. Baba akinigusa atajua mimi siye ya Esau, atanilaani. Mamake akamwambia, mimi ninayo maarifa. Haleluya.
Amen.
Wamama oye, tunayo maarifa. Tumia maarifa chumbani kwako. Kuna kila kifaa kinachofaa kwa mwanaume wako. Haleluya.
Amen.
Chumbani. Hiyo somo lingine. Haleluya.
Amen.
Tumia maarifa.
Amina.
Tuna maarifa. Akamwambia tulia. Akamvisha manyoya, ngozi huku kwenye mikono, kwenye miguu. Na kweli alipopeleka chakula kwa baba yake ili ambariki, mpaka Isaka mwenyewe akamuuliza, imekuwaje umepata mawindo haraka hivi kiasi hiki? Akasema, Mungu wako ndio aliyenisaidia. Haleluya. Kuna maarifa katika kupata kitu kizuri.
Amen.
Kuna akili Mungu anakuwekea katika kupata haki zako ambazo Mungu amekuachilia wewe.
Thank you, Jesus. Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Kuna maarifa. Akajiongeza kijana, akasema, Mungu wako ametuma malaika zake, nikadaka mnyama haraka. Haleluya. Huku roho yake inafadhaika, lakini ndio Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaka alipokula chakula akambariki Yakobo. Haleluya.
Amen.
Lakini Yakobo wakati anaongea naye akashtukia. Sema hekima ya baba. Haleluya.
Hekima ya Baba.
Alijua kabisa hapa anapigwa changa la macho. Lakini kwa sababu ametengeneza, amejitahidi kunipenda. Unajua kuna mtu uko hapa, unaweza ukawa una dhambi sana, yani ndio wewe utasamehewa sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sio kwamba Mungu ajui una dhambi, lakini vile umeshuka kwake ukasema mimi ni mwenye dhambi, ni rehemu. Sikuja kwako Bwana kukuziaki.
Hallelujah.
Nimekuja kwako, moyo wangu unanyenyekea kwako, ninashuka kwako Mungu ili wewe ukainuliwe. Lile neno tu, Mungu lazima kusamee yote.
Amina.
Alafu amini umesamehewa.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Esau, kwa Yakobo. Haleluya. Baba yake akasema, lakini hii sauti mbona ni ya Yakobo, lakini huu mwili ni wa Esau. Haleluya. Baba mwenye hekima akambariki.
Amen.
Yakobo akatoka hivi, akapishana na ndugu yake amebeba mbuzi ndo anaenda kuchinjwa. Haleluya. Yakobo akajua hapa nimekwisha.
Mama, nifanyeje? Mama akamwambia, wewe tulia, kimbia kwa ndugu yangu pale jirani tu, nchi jirani, afu mimi hapa nitayamaliza. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu Mungu akiamua anakutengenezea mazingira.
Amen.
Kila mmoja na kusudi la Mungu. Yakobo akawa mkuu, akamiliki kiti cha Esau. Naomba Bwana na wewe umiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe mahali pa chini tena.
Amen.
Kuanzia leo Bwana akuketishe juu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Nakaribia kumaliza, sinimalize tu. Haleluya.
Amen.
Ehe, Mwanzo 48:14 tumalizie hapo.
Mwanzo 44:18.
Mwanzo 48:14.
Amen. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono. Maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa, jina langu na litajwe juu yao.
Jina langu na litajwe juu yao.
Amen. Na jina la baba zangu
Na jina la baba zangu Ibrahim na Isaka, na wawe na wingi Wa watu kati ya nchi.
Ibrahim na Isaka, na wawe wingi, wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu,
Yusufu alipoona ya kuwa baba yake ameweka mkono juu ya kichwa cha Efraimu,
ikawa vibaya machoni pake.
Ikawa vibaya machoni pake.
Akauinua mkono
Akauinua ule mkono wa baba yake,
wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu, ili auweke juu ya kichwa cha Manase.
auondoe kwenye kichwa cha Efraimu, Ili aweke kwenye kichwa cha Manase.
Yusufu akamwambia babaye, sivyo baba,
Yusufu akaanza kumwambia baba yake, sivyo,
maana huyu ni mzaliwa wa kwanza.
maana huyu Manase ni mzaliwa wa kwanza.
Weka mkono wako wa kuume kichwani pake.
Weka mkono wako wa kuume kichwani kwa Manase.
Babaye akakataa.
Baba yake akakataa.
Akasema, na
Akamwambia,